Leo ndo nimechefukwa sasa. Ukisikia leo nimechefukwa ndo nimechefukwa kweli. Yaani leo nataka nitoe la rohoni mwangu. Leo nataka niongee kitu roho inapenda, nisafishe roho yangu na nafsi yangu isafishike, nikienda Firdaus nikute. Si mmenielewa? Naongea na nyinyi akina mama, wasichana. Eh? Mnajua kabisa sisi akina mama au wanawake tumeumbwaje. Si mmenielewa? Ili uitwe mwanamke kwanza vitu fulani vipatikane, ndio kweli huyu uongo, amevunja ungo, haya mambo yanaenda. Sasa baada ya lile tendo la kuvunja ungo jamani, baada ya hapo ni vipi tunatakiwa kujistiri? Mbona tunachefuana? Mbona tunakelana roho? Mbona vyakula havipiti kwenye kinywa kwa ajili yenu nyewe wachafu? Eh? Tayari wewe unajijua mwanamke na kila mwezi lazima uende zile siku zetu kama kawaida, kama ni tatu tatu, kama ni mbili mbili, kama saba saba, kila mtu Mungu alivyompangia. Je, tunajistiri vipi? Hujafundishwa jinsi ya kujistiri? Naongea na nyinyi kina mama na kina dada eh? Niongee na hawa watoto ambao ndio wamevunja ungo sasa. Washavunja ungo, ni wadogo wadogo, pengine hawawezi kujistiri, pengine kila kielekezo wanaofanya hivi, pengine vipi kuhusu wao wavunja sahani, umevunja mwiko, umevunja mpaka jiko lenyewe la mchina, bado tena unaendelea na uchafu. We vipi mama, una mafunzo wewe? Hujafundwa wewe ni jinsi gani ya kustiri nani damu zako? Kwa nini unachefua watu? Nani kakwambia kile kitu kizuri eh? Tayari ushaenda ushapita kwenye haja yako, tayari Mungu kashakusafishia tayari, ili mradi nini, mambo mengine yaende kama mimba ushike. Haya, wewe unaenda unatupa hovyo hovyo, pedi zinatupwa hovyo hovyo eh? Matambala kama ndio mwingine anavaa mitambala, mitambala unaenda unaitupa hovyo, watoto wanachukua wanachezea nani vitambaa. Unakuta mtoto anacheza mtoto wa salamu anashona kabisa na mtoto, tambala lina damu. Shida gani? Kwa nini mnataka kuwapa watoto wa watu magonjwa? Kwa nini mnataka kuwapa watoto wa watu TB? Yaani unaiweka juu kwenye kiroba, unamaanisha nini? Na kunguru wao wa Dar es Salaam unamaanisha nini? Kunguru sasa hivi kama binadamu, kunguru wa Dar es Salaam mimi wananikosha sana roho yangu. Yaani tena wapewe maua yao kunguru wa Dar es Salaam na mikoa mingine ya jirani. Wakiona tu ndio umekaa wewe tupa pedi kwenye roba, umekaa wewe na unachambua tembele na mashoga zako, pedi lao unalibeba kule kule kwenye roba na kwenda kutupagia barazani. Na wanajua, na wewe unajua kabisa hili pedi langu nilitupa mimi, rangi hii ndio hii langu hii mama we. Na tambala pengine we tambala lako na pengine mapangaji wenzio wanajua kabisa hili tenge la mama Hidaya, lakini ndio lina damu ka. Kunguru wa Dar es Salaam na mikoa jirani wanalibeba kutoka ulipolitoa, wanakuletea hadharani huko unachambua tembele na mashoga zako. Kunguru. Ukiangalia mwenyewe ndio tayari. Yaani wachafu hawa, wachafu kunguru mchafu wewe. Wachafu kunguru mchafu wewe. Usijielewa na majirani zako na wapangaji wenzao washajua hili tenge la ndani. Ndugu yangu, hiyo siku ndio unaenda unatetwa mwanzo mwisho. Yaani ukiinuka tu mdomo upo. Ukiinuka tu wanakuteta. Kwa sababu unajua lile tenge la mama fulani. Na upande tayari uko barazani, upande uko ndani ndio unavaliwa kama pedi. Kazi ya kuvaa mitambala inajulikana. Uchafu gani huo? Eh? Uchafu wa kazi gani? Kwanza ujione kama unahatarisha maisha yako. Wewe hujui kama unahatarisha maisha yako. Sasa hivi binadamu tumebadilika roho. Sasa hivi kila mtu ana roho yake. Eh? Mwingine anachukua vile vile anaenda kufanya vyo ufanyavyo. Unarogwa wewe. Matokeo yako una bleed tu. Jamani mimi mwenzenu hata sipati period. Jamani mimi mwenzenu huyu mwezi. Hata baba nani akingiliani maana kwa huko nakwambia ndio hivyo hivyo. Wengine watakushauri ndugu yangu, tia ndimu, hasa samaki mbichi wewe mtie ndimu. Hatia ndimu itakata samaki mbichi huyo. Uone huo. Dawa ya mchele hilo. Nguru huyo. Ndugu yangu umeyatafuta mwenyewe. Nikwambie kabisa hakuna hatia ndimu wala mbilimbi. Hiyo umejiroga wewe mwenyewe. Sasa kama bomba linavuja huko, mimi kama bomba weka foleni. Panga waambie njooni jamani, nauza juisi nyekundu. Nauza juisi nyekundu, chupa jero. Hata 200 uza kwa sababu juisi yenyewe haina hata gharama. Kwani umenunua wewe? Unajiroga mwenyewe. Shida gani? Jistiri mtoto wa kike. Tena nikisema mtoto wa kike jistiri, sio watoto wa kike pekee wenye mauzi kama ya uchafu uchafu, hata watoto wa kiume. Mtoto wa kiume yupo kwenye geto lake, kashaingiza wasichana kwa siku watatu wanne. Kondomu ndugu yangu, hizo kondomu kwenye chumba chake, chumba ukiingia kinanuka kondomu kwanza, picha linaanza. Yaani kwenye hicho chumba tu, wewe vipi? Ah, fresh pita. Mama ukiingia unatamani utoke. Unatamani utapike. Jamani kondomu inanuka kwanza, ina harufu yake. Kuna kondomu nyingine ndio zinanukia, si banana, si nini, sijajaribu mimi, sitaki kujiumiza. Lakini kondomu zinanuka.
Si mmenielewa? Sasa ndugu zangu, tayari ushaandaa mazingira yako, ushamaliza kuna nini na huyo mtu wako mwenyewe umeamua kuandaa naye kondomu, sijui mnajizuia uzazi, sijui mnaogopa magonjwa na uongo wako, sijui kitu gani. Ah, zile kondomu katupe sehemu salama. Lakini kondomu ndugu yangu unazikuta mpaka uwani. Tena kondomu unaikuta kondomu ina mchuzi, kondomu ina loti, eh? Kondomu ni nzito, unatupa ovyo, unahatarisha maisha ya watoto wa watu. Kwa sababu gani? Watoto wetu wengine hawaelewi, wanajua ile puto, namkuta na kondomu, mtoto kaishika puto hii, anataka kupuliza kabisa, kwa sababu kondomu huenda haya makondomu nayo yanachelewesha kuna nini, kutoa mzigo kwa wanaume. Mwanamume kashafanya we hoi, hajamaliza analichukua lile, analitupa, halina mchuzi lile. Lile soko la mchuzi kaenda kulitupa, watoto ndo wanachukua, wanajua puto. Unamkuta na mtoto anapuliza. Nikikuta mimi nyie, yaani ndo mtoto wangu mimi, alafu ndo katoka chumbani kwako na mkondomu huo, mbwa wewe, mwanangu anapuliza. Ah, kumajeti rumu mimi nazana wewe mambagala kizuiani, chafu mkubwa wewe. Yaani mimi sikuelewi, yaani mimi sikuelewi kweli. Yaani na nitahakikisha nayo mputo mimi naukojolea au nafanya vyote mpaka upulize nawe vile vile. Shenzi mkubwa wewe. Kwani mnakuwa wachafu eh? Ustaarabu mbona ni kitu kizuri? Ushamaliza haja zako, umemaliza shida zako, eh, tupa sehemu sahihi. Kama ni dada ushabreed tayari, ushajiona msafi, unajitwarisha, unavaa vizuri, unamaliza, chukua mfuko wako, weka kwenye mfuko wako, funga vizuri, mtu asione uchafu wako. Siri ya mwanamke msafi, usikubali uonekane uchafu wako. Funga vizuri kwenye mfuko, hata kwenye ile roba la matakataka vizia, umeshafunga kwenye mfuko wako, weka chini kabisa, yani sokomeza chini kabisa, kwa kisha kunguru akija kupekopekona na umbea wake hapati kitu, anaumbuka. Sijui umenielewa? Maana nawapa maua yao nao waambea wale kunguru hatari. Baba wa watu tayari ushamaliza, hata uchochoroni. Maana kuna watu wengine wanamaliza ile fasta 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 ile chap chap, ile kitu chap chap ile. Wa ushamshikisha ukuta mtoto wa watu, wa ukimaliza chukua nani yako, vumvu vum, funga, nenda hata kwenye choo cha baka eke. Sio natupa tupa ovyo.